Chande akamjibu kwa Kiingereza, akamwambia umeniona nimeshika kadi. Yule mke wa mzungu akamwambia kelele, kaa kimya wewe, kumbe lenu moja, mbwa walala nje nyie. Akaingia kwenye gari yake na kuondoka. Yule mzee wa kizungu akasema kumsemesha Chande kwa Kiingereza pia, akamwambia wewe ni mlinzi mpya, umefanya vizuri sana. Akaingia mfukoni akatoa dola 200 akampa Chande, kisha akamwambia hongera kwa kuwa upande wangu na kwa kunitetea. Mzee wa kizungu akapiga hatua akaondoka. Baada ya kuondoka, mzee Lolo akatoka kutoka kule kwenye uchochoro huku akiwa anachana ndevu zake. Mzee Hamada akamwambia mzee Lolo, leo mzungu kakamatwa na mke wake hapa. Mzee Lolo akasema tatizo mkewe mbahili, anatoa pesa ndogo sana. Mzee Hamada akamwambia mzee Lolo, bwana mdogo hapa amepigwa noti 2 za dola 200 na mzungu. Mzee Lolo akasema kijana ana upepo, imekuwaje mpaka akapewa hizo pesa? Mzee Hamada akamwambia kwa kweli sijui, kijana huyu anajua Kiingereza kama mke wa mzungu. Mwanzo alikuja hapa wakaongea Kiingereza halafu akaondoka. Baada ya muda mfupi akaja mzungu akaingia ndani moja kwa moja kukufuata. Alipotoka tu akasimama hapa, hata dakika haijaisha mkewe akatokea na gari. Naona akaanza kumfokea huyu bwana kwa Kiingereza, akamfokea halafu akaondoka. Mara naona mzungu naye akamuongelesha Kiingereza halafu akampa pesa. Mzee Lolo akamwambia mzee Hamadi, hebu njoo tuongee kidogo. Wakasogea pembeni wakawa wanaongea, wakaongea kwa dakika kadhaa, kisha wakarudi pale alipo Chande. Wakamwambia, kijana, hapa ni Lindoni, unayoyaona yabaki hapa hapa, sawa? Chande akajibu sawa. Basi lindo likaendelea mpaka saa 12 asubuhi. Muda wa kuondoka ukafika. Mapema Chande akawa ndio wa kwanza kuondoka, kukwepa watu aliosoma nao wasimuone. Akatembea hatua kadhaa, akakunja kona na kuingia mtaa wa pili ili awahi kituo cha daladala. Kichwani akawa anawaza dola 400 alizozipata siku ya kwanza ya kazi anaenda kuzifanyia nini. Wakati anawaza huku anatembea, ghafla akasikia gari imefunga breki miguuni mwake. Akasikia sauti nyororo ikimwambia ingia tafadhali. Kuangalia ni yule mrembo wa Kihindi, mjukuu wa Bibi Roshni. Chande akafungua mlango na kupanda ndani ya gari, kisha akaufunga ule mlango. Yule mrembo akamwambia, naitwa Roshni, nahitaji sana msaada wako. Unaishi wapi nikupeleke ili njiani tuzungumze, nikueleze ninachohitaji kutoka kwako. Kabla Chande hajajibu chochote, upande wa pili wa barabara akamuona mzee Hamadi akiwa amempakiza mzee Lolo kwenye pikipiki, wanaondoka huku wanamuangalia.
Mwamba